Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatatu ya tarehe 2 Julai ya mwaka 2018, bado mwezi wa saba ni mpya kabisa. Karibu mtazamaji wa MCL Digital, tukupe nafasi ya kufahamu kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti yetu matatu, gazeti la Mwananchi, Thecitizen, lakini pia gazeti bora kabisa la michezo la Mwanaspoti. Tutakupa dondoo na ni bahati pekee wewe unayoipata asubuhi hii ya kufahamu tulichoandika kwenye magazeti yetu kabla hujayafuata mtaani na kupata nakala zako. Mimi naitwa Exaudi Mtei, karibu sana. Tunaanza na gazeti la Mwananchi katika kurasa zetu za mbele, ama habari ambazo tumezipa kipaumbele leo ni habari kubwa ambayo jana ni kama iliwashtua watu ama iliwafanya watu kujadili sana kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyingine kuhusiana na mabadiliko ya baraza la mawaziri, mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri ambayo alifanya jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Magufuli. Jana alifanya mabadiliko hayo na baadhi ya mawaziri akiwemo Waziri Mwigulu Nchemba hayupo kwenye baraza jipya ama hayupo kwenye nafasi yake ambayo alikuwepo hapo awali, na Waziri Kangi Lugola amechukua nafasi kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Ukitaka kufahamu kile ambacho kimetokea jana kwenye mabadiliko hayo na nani ambaye amewekwa kwenye wizara gani, pia usisahau kununua gazeti lako la Mwananchi la asubuhi hii ya leo Julai 2 upate habari zaidi. Lakini pia habari ya pili ni habari ya simanzi kidogo kutoka pale mkoani Mbeya jana, ambayo ilihusisha ajali ambayo iliondoa uhai wa Watanzania wenzetu 20. Ilikuwa ni ajali mbaya sana ya lori likiwa limegongana na vihaisi kadhaa. Utapata taarifa zaidi kwenye gazeti la Mwananchi, utafahamu vifo vilivyosababishwa na ni nini ambacho kilisababisha ajali hiyo ikatokea jana. Lakini pia habari ya tatu ambayo tunayo kwenye Mwananchi asubuhi hii ya leo ni kuhusiana na kampuni iliyopewa nafasi ya kuendesha zoezi la stempu za kielektroniki, ambapo Wizara ya Fedha ilitafuta kampuni mpya na kuipa nafasi hiyo. Kukawa na minong'ono mingi sana, mjadala mingi bungeni kipindi kile cha mjadala wa bajeti kuhusiana na wasiwasi wa wabunge kwenye kampuni hiyo. Sasa kampuni hiyo imejitokeza na kutoa ufafanuzi kuhusiana na malalamiko yaliyotolewa na wabunge na wasiwasi wao, wamejibu. Utafahamu kwenye gazeti lako la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Lakini kwenye gazeti lako la Mwananchi asubuhi hii, katikati pale kuna jarida lako bora kabisa la michezo la Sports Mikiki. Utafahamu na utapata taarifa nyingi sana ambazo zimewekwa pale za michezo, makala nyingi utazipata pale. Kwenye gazeti lako la Thecitizen la Kiingereza hili kuna habari nyingi na hutakiwi kuzikosa pia, lakini kubwa ni kuhusiana na wale ambao wanafahamu masuala ya kilimo kwenye mpango wa pili wa kilimo wa ASDP2 ambao umekuwepo nchini Tanzania, umekuwa na mjadala mingi sana kwa wabunge, na sasa wabunge wameomba mjadala huo au mpango huo wa pili ujadiliwe bungeni rasmi ili iweze kufahamika matumizi yake na nini hasa ambacho kinaendelea kwenye mpango huo wa kilimo wa ASDP2. Hiyo ni habari ya kwanza kwenye gazeti lako la Thecitizen asubuhi hii. Lakini pia habari ya pili ni kama ile ambayo ipo kwenye Mwananchi, lakini hapa ni kuhusiana na kampuni ile ya stempu za kielektroniki. Wabunge wametoa malalamiko yao pale bungeni juzi wakati wakijadili bajeti ya 2018-19, lakini kampuni hiyo mpya imejitokeza na kujibu. Nimeshakwambia kwenye Mwananchi na Thecitizen pia wana majibu ya malalamiko ya wabunge hao. Usikose kujisomea magazeti lako la asubuhi hii ya leo. Lakini pia habari nyingine kubwa kwenye Thecitizen pia ni ya simanzi kutoka pale Mbeya, ambayo pia Mwananchi ipo, kuhusiana na vifo vya Watanzania 20 kwenye ajali iliyohusisha lori na magari kadhaa ya abiria. Utafahamu zaidi chanzo cha ajali ile na nini hasa ambacho kilitokea kwenye gazeti lako la Thecitizen asubuhi hii ya leo. Kwenye gazeti bora la michezo la Mwanaspoti kuna habari nyingi sana na muhimu za kusoma kama mwanamichezo, lakini kubwa ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea kufanywa na klabu hizi mbili, Simba na Yanga na timu nyingine. Lakini kwenye upande wa Yanga leo Mwanaspoti wana taarifa kubwa kuhusiana na Yanga kumnasa striker kutoka nchini Serbia. Kumbuka kwamba Yanga wapo kwenye mchakato wa kutafuta wachezaji ambao watawasaidia kwenye michezo ya kimataifa na ligi kuu ambayo inataraji kuanza mapema mwishoni mwa mwaka huu, lakini tayari unaambiwa wamemnasa striker kutoka nchini Serbia. Ni striker gani na yuko wapi kwa sasa, amesha saini au bado? Gazeti lako la Mwanaspoti lina taarifa zaidi. Lakini pia habari nyingine kubwa kutoka Mwanaspoti leo ni kuhusiana na mchezaji Kahata kuhusu Simba. Utapata taarifa, Mwanaspoti wameandika ishu ya Kahata iko hivi, unaweza ukasoma ukafahamu hiyo ishu ikoje na nini hasa ambacho kimewakumba Simba kuhusiana na Kahata. Lakini pia nikukumbushe Michezo mbalimbali ambayo inaendelea duniani ikiwa ni pamoja na kombe la dunia na michezo hapa Tanzania, kombe la Kagame yanaendelea, na jana kulikuwa kuna michezo kadhaa. Matokeo yake yote na uchambuzi wa michezo ile yote upo kwenye gazeti lako la Mwanaspoti asubuhi ya leo Julai 2, 2018. Kwa ufupi, hizo ndio ambazo zinapatikana kwenye magazeti yetu matatu, Mwananchi, Thecitizen, lakini pia Mwanaspoti. Kuzipata taarifa hizi kwa undani zaidi, unaweza ukazitafuta kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter na Instagram, lakini pia website zetu za magazeti haya zote zina habari hizi kwa undani na kwa ubora zaidi. Pia usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya MCL Digital ambayo unaitazama kwa sasa. Ina video nyingi sana ambazo hutakiwi kuzikosa, na kila baada ya muda zinawekwa video mpya kwa ajili yako mtazamaji wetu. Mimi naitwa Exaudi Mteni, nikutakie asubuhi njema.